Ushindano ni mkali sana, uko mkali sana na kila timu inajitahidi kivyake. Ladha inapotezwa na waamuzi basi, lakini kila timu inajitahidi. Tumeona hata hawa nini Mbeya wamecheza mpira mzuri, mpira wa kujihami zaidi na walikuwa wanafanya mashambulizi mara kadhaa, lakini kila mwalimu ana mbinu zake za ufundi, na hii maana yake ni kwamba timu zinajitayarisha.
Ndio. Na ukitizama Mbeya City ambayo amekuja hapa, plani yao ilikuwa ni kupata sare na kuwatoa mchezoni klabu ya Yanga, dakika 90 wamefanikiwa. Ukiacha hayo ya waamuzi, ukitizama Mbeya City kama wewe mwana michezo, unafikiri wamekuwa imara wapi? Simba kaumia ugenini hapa Dar es Salaam kwa Amos Makalla wamevimba 0-0 na vinara.
No, naweza nikasema unajua, game of football, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kisayansi na ni mchezo wa kiufundi. Mwalimu mzuri anajua anakwenda kuchezesha timu yake namna gani. Naweza nikasema Mbeya wamefanikiwa kile ambacho yaonekana walichokipanga. Ni kuwatoa Yanga mchezoni, na wao walikuwa wanatarajia angalau wapate suluhu na wameipata, angalau wameondoka na pointi moja. Yeah.
Tumeona tukio hapa la Faisal akitoa taulo kwenye goli la Mbeya City. Kwa wanamichezo mambo haya yanatoa tafasiri gani?
Mimi I don't believe it. Mimi siamini, mimi sio muumini wa mambo ya uchawi hata siku moja.
Sio muumini?
Mambo ya uchawi kama hayo sio muumini. Likiwa taulo sio moja, likiwa yakiwa 10, yakitolewa yasitolewe, kwangu mimi it doesn't make any meaning. Haina maana yoyote. It doesn't make any sense.
Yanga mechi nyingine hii hajafunga goli, wakati Yanga amekuwa na desturi ya kufunga magoli mengi. Ndio klabu ambayo ina magoli mengi mpaka sasa goli 23.
Bana, mechi ya mwisho si walishinda goli moja?
Leo hajapata goli, maana yangu ni kwamba tukio la leo kwa kiufundi ni leo tu.
Sasa si leo. Ni leo tu, ni leo tu. Usio mtabiri na wewe bwana, usio mtabiri.
Ni sio mtabiri na mimi.
Usio mtabiri.
Asante.